Kutana na Ernie Chambers, seneta aliyemshitaki Mungu mahakamani kwa kuleta majanga. Ama hakika dunia imejaa kila aina ya vituko ambavyo wakati mwingine ukivisikia tu unabaki ukistaajabu ama kushangaa zaidi kwamba hili nalo limekuwa jambo. Ernie Chambers, seneta wa Nebraska huko Marekani, mwaka 2008, huyu seneta ndiye kiumbe pekee aliyewahi kumshitaki Mungu mahakamani nchini Marekani. Seneta Chambers aliiomba mahakama itoe zuio la kudumu dhidi ya Mungu kwa kufanya shughuli zake zenye madhara hapa duniani kama kuleta mafuriko, matetemeko ya ardhi, vimbunga, tufani na majanga mengine. Lakini pia ilielezwa katika shauri hilo kuwa watu wengi wamekuwa wakijitambulisha kama mawakala wa Mungu na kufanya mambo mengi maovu, lakini hata siku moja Mungu hajajitokeza hadharani kuwakana. Hivyo wanafanya yote hayo kwa niaba yake na kwa jina lake. Mamlaka ya mahakamani wao walisemaje? Ilielezwa katika shauri hilo kuwa Mungu yupo kila mahali, ikiwemo Nebraska nchini Marekani. Hivyo mahakama za Marekani zina mamlaka ya kisheria kushughulikia kesi hiyo ya Mungu. Tuende kwenye kipengele cha kumtaarifu Mungu, yani Service of Notice and Summons. Mahakama ilimtaarifu Seneta Chambers kuhakikisha anamtaarifu Mungu kuhusu uwepo wa shauri hilo mahakamani kwa kumtumia nyaraka zote za kesi kupitia anwani rasmi ya Mungu ili aweze kufika mahakamani hapo kujibu madai dhidi yake. Seneta Ernie Chambers aliiambia mahakama kwamba Mungu yupo kila mahali na anajua kila kitu. Na kwa kuwa anajua kila kitu, basi anajua pia kuhusu uwepo wa shauri hili dhidi yake mahakamani, na hakuna haja kumtaarifu, labda aamue mwenyewe tu kutokuja kama ilivyo kwa wadaiwa wengine. Seneta Ernie Chambers alikuwa akiita Mungu jitokeze, Mungu jitokeze popote pale ulipo, ili aweze kumpatia nyaraka za kesi. Hata hivyo, Mungu hakutokea kamwe. Ni yapi maamuzi ya mahakama? Kwa mujibu wa sheria za Marekani, kesi haiwezi kuendelea iwapo mdai hawezi kumfikia mdaiwa na kumpatia taarifa na nyaraka zote za kesi dhidi yake ili aweze kuhudhuria mahakamani kujibu madai dhidi yake. Kwa mantiki hiyo, mahakama ilijiridhisha kwamba mdaiwa, yaani Mungu, hafikiki na hana anwani rasmi, hivyo ni ngumu sana kuhifadhi taarifa zote za kesi kisheria. Mahakama iliweza kutupilia mbali mashtaka hayo ama kesi hiyo. Seneta Chambers hakuwa mtu mjinga sana wala hakuwa mpumbavu. Mwanasiasa huyu mkongwe mwenye shahada ya kwanza, bachelor's degree, katika historia kutoka Creighton University, pia akisoma sheria katika chuo cha Creighton, alikuwa na kila sababu na zenye nguvu za kufanya hivyo. Mwenyewe anasema kwamba aliifungua kesi hiyo ili kukazia vifungu vya katiba ya Marekani vinavyosema kwamba milango ya mahakama ipo wazi wakati wote, mtu yeyote anaweza kumshitaki mtu yeyote kwa maamuzi yoyote yale atakayoyafikiria. Ni dhahiri kwamba kesi hii ililenga kujibu baadhi ya juhudi za serikali kutunga sheria kudiscourage baadhi ya kesi kupelekwa mahakamani. Hakika Mungu anatupenda na anatuhurumia. Yeye hutupuuza na kutusamehe hata pale tunapoongozwa na mambo ya ajabu dhidi yake. Mimi ni Emmanuel Chilimo, Instagram na Facebook napatikana kama imadeboss_tz. Check me out.